AMEFAULU yule ambaye anaitii amri ya Mola wake na akamwogopa Mwenyezi Mungu. Wa khasira almudhnibu shaqi, na yumo ndani ya khasara mtu ambaye anayefanya madhambi mpaka hii madhambi ikamfanya akawa ni mtu muovu. Ukamwona mtu leo yumo ndani ya madhambi, ndugu zangu, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata starehe ya dunia. Hakuna starehe katika, unaiumiza mwili wako. Madhambi inaumiza mwili, inadhoofisha mwili. Madhambi inaondoa amani katika maisha yako. Madhambi inaifilisi mali yako. Madhambi inaondoa baraka katika maisha. Na wewe jiulize, hii madhambi itakupeleka mpaka wapi ndugu yangu? Na mwisho wake utaangukia wapi? Faulu yule ambaye anaitii amri ya Mola wake na akamwogopa Mwenyezi Mungu, huyu amefaulu. Sasa wewe jiulize ndugu yangu, unatii amri ya Mola wako? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanamuogopa Mungu ama unawaogopa binadamu tu? Leo sisi wengi wetu hapa tunajali sana binadamu watasema nini, binadamu watachukuliaje haya mambo, lakini hatumjali Mwenyezi Mungu. Hatumjali Mwenyezi Mungu ila wachache sana miongoni mwetu. Kwa hivyo yule ambaye anaitii amri ya Mola wake na akamcha Mola wake, huyu amefaulu fi dunya wal akhirah. Wa khasira almudhnibu shaqi, na yumo ndani ya khasara mtu ambaye anayefanya madhambi mpaka hii madhambi ikamfanya akawa ni mtu muovu, kwa sababu madhambi yanazaa madhambi mpaka mtu leo anakuwa muovu, umri unakatika, siku zinakwenda, anakaribia kuondoka duniani, bado hajaona tu imefika wakati wa mimi sasa hivi kujirekebisha na kurudi kwa Mola wangu. Na usije ukamwona mtu leo yumo ndani ya madhambi, ndugu zangu, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata starehe ya dunia. Hakuna starehe katika maasi, bali unajitia maradhi, unajitia hofu, unaiumiza mwili wako. Madhambi inaumiza mwili, inadhoofisha mwili. Madhambi inaondoa amani katika maisha yako. Madhambi inaifilisi mali yako. Madhambi inaondoa baraka katika maisha yako. Ni wewe huoni, wewe unaenda tu ndugu yangu. Kuna watu ambaye walipita katika hiyo njia ambayo unaipitia wewe sasa hivi ya madhambi ambayo unayafanya, mwisho wao ilikuwa nini? Na wewe jiulize, hii madhambi itakupeleka mpaka wapi ndugu yangu? Na mwisho wake utaangukia wapi? Usije ukamwona mtu yuko ndani ya madhambi, ndugu zangu, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata starehe. Ukamwona labda mtu amekesha kwenye zinaa, mtu amekesha kwenye disco, mtu amekesha kwenye miraa, mtu ambaye mashallah amekuwa tajiri kwa sababu ya haramu, amejihusisha na mambo ya riba, amejihusisha na mambo ya kamari, kazi yake ni kusikiza mziki, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata dunia. Hakuna ndugu yangu, hakuna mtu ambaye yumo ndani ya hofu na yumo katika maisha mabaya kama yule mtu ambaye ana maasi Mwenyezi Mungu. Ndio Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhuluha fi dunya lam yadkhuluha fi al-akhirah. Hii dunia ndugu yangu ina pepo yake, na yeyote ambaye hatoingia ndani ya pepo ya dunia vile vile hatoingia katika pepo ya akhira. Alipoulizwa Ibn Taymiyyah ni pepo gani hii ya dunia hii, akasema wa hiya jannatun ta'atullah, ta'atillah wa istiqamatu lidinillah, naye ni janna ya mtu kutii amri ya Mola wake na akawa na msimamo ndani ya dini, akawa si mtu wa kuyumba yumba. Hakuna raha kama mtu leo kula halali yake. Ndugu yangu, umetoa jasho katika njia ya halali, ukafanya biashara ya halali, Ukaajiriwa kazi ya halali. Hakuna riski iliyokuwa na raha na baraka kama hiyo. Hakuna raha kama mtu kuswali, ndugu yangu. Mtume sallam anamwambia Bilal bin Rabah, arihna biha, tustareheshe Bilal, maana yake adhini, qimu, tuingie ndani ya raha ya Bilal bin Rabah, kwa sababu swala ni raha. Mtu kula halali yake ni raha, mtu kustarehe na mke wake wa halali ni raha, mtu kulala usingizi mwanana akiwa anaingojea salati alfajri, anangojea tahajjud usiku wa manane, mtu kufunga saumu ya sunna, ndugu zangu, hakuna raha kama hiyo. Na raha utaijua wakati wewe unapofungua saumu wakati wa magharibi. Falaqad faza almuti'u almuttaqi wa khasira almudhnibu alshaqi wa halaka al'asi almu'tadi, na ameangamia yule ambaye anaendelea kwenye maasi miaka na vikaka mpaka ile maasi imemfanya kuwa yeye ni mtu mwovu, imemtoa haya, hana sura tena mbele ya watu, afya yake imezorota, meno imeng'oka, afya imekwenda, na yeye bado anaendelea tu. Huyu kwa kweli ameangamia huyu, ndugu zangu. Na ndio unamkuta mtu leo anakunywa pombe mpaka mwisho wa uhai wake, ndugu zangu. Mtu leo anatafuna miraa mpaka mwisho, ile meno yote imeng'oka, sasa anaanza kutwangiwa. Katika mji wetu wa Nairobi sasa hivi wanauza miraa, juice ya miraa, juice ya miraa, kwa maana watu meno imeshakwenda sasa, hawawezi kutafuna, lakini wanataka ile joto na steam, wanaita steam ya miraa. Maana lita 5 shilingi 1200. Bado tu ndugu zangu, mpaka sasa hivi meno imeng'oka, hali imezorota, we bado unaendelea tu. Lakini anasema msemaji, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku tutakaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate kujua iko siku mimi na wewe tutasimamishwa mbele ya Mungu, na Mwenyezi Mungu atatuuliza kila kitu ambayo tuliyafanya hapa duniani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakula kiapo ndani ya Qur'ani, anasema fa wa rabbik lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wallahi, Mungu anakula kiapo na Mola wa Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema wallahi, nitakwenda kuwauliza wote hawa kwa yale yote ambayo waliyafanya hapa duniani. Ndio Mtume sallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mmoja wenu miongoni mwenu ndugu zangu isipokuwa Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu atamsimamisha na atakuita kwa jina ambalo ulikuwa unaitwa naye hapa duniani, ya fulan bin fulan. Kisha ataanza kukuuliza maswali moja baada ya nyingine.